Nimekwenda kuzungumza na wakuu wa shule wote wa halmashauri ya wilaya ya Babati, afisa elimu sekondari, mkurugenzi mwenyewe alikuwepo. Kwanza niwapongeze sana kwa matokeo ya kutia moyo ya kidato cha nne yaliyotoka siku chache zilizopita. Halmashauri ya wilaya ya Babati tunakwenda vizuri. Ukiangalia tulikotoka na hapa tulipo, tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo iko mikakati nimewaachia ya kuhakikisha wanaondoa zero zote ili ikiwezekana kwenye matokeo ya kidato cha nne yatakayotoka mwaka 2025 tukijaliwa yawe ni matokeo ya kutokomeza zero kabisa, na kwa mwenendo tunaokwenda nao naamini tutafanya hivyo, kwa sababu zero zimeendelea kukatwa kwa kiasi kikubwa sana. Wameniambia ya kwao ambayo natakiwa mimi nisimame na walimu kuwasaidia, kwa sababu kazi ya kupandikiza taaluma na malezi ya watoto sio kazi ndogo ambayo tunaweza tukawaachia walimu peke yao. Sisi kama wazazi tuna nafasi yetu, lakini sisi viongozi wa serikali tulioko juu huku tuna nafasi yetu kubwa sana ya kuwashika mkono wakuu wa shule wakati wanafanya kazi hiyo kubwa sana ya kizalendo na ya kitaifa. Kwa hiyo nawapongeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, mwenyekiti wa halmashauri, wakuu wa shule wote za sekondari na wadau wengine waliofanikisha kupata matokeo mazuri tuliyoyapata mwaka huu. Waendelee kukaza buti, mikakati ya ndani kwa ndani tuliyokubaliana tuendelee kuisimamia, na yale yanayonihusu mimi nitahakikisha nayakamilisha ili kazi yao tuliyowatuma kufanya basi iweze kutimia na isikumbane na vikwazo vyovyote. Naendelee kuwasihi wazazi wapeleke watoto shule. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tunayo miundombinu ya kutosha, madarasa, viti, meza, madawati, lakini tunao walimu wenye ari na moyo wa kufundisha, wenye kiu cha kuona watoto wanafaulu. Kwa hiyo mzazi, ushindwe wewe tu kumpeleka shule. Mpeleke mtoto wako shule awe sehemu ya historia. Matokeo mazuri ya kidato cha nne yaliyotoka mwaka huu, mzazi ona wivu kwamba miongoni mwa watu waliopata division 1, division 2, basi pale lisomwe jina la mtoto wako. Ndio fahari pekee unayoweza kuipata wewe kama mzazi, na ndio urithi unaoweza kumwachia mtoto wako. Usikae na mtoto nyumbani akuchungie ng'ombe, sio akufanyie nini. Fanya utaratibu wa kuchunga ng'ombe mwenyewe au kutafuta mtu mwingine akuchungie. Fanya utaratibu wa kulima shamba lako mwenyewe. Shule zikifunga, watoto watakuja kusaidiana na wazazi. Muda wa shule ni muda wa watoto kuwa shuleni, ili tutengeneze taifa la sasa na la kesho ambalo linaweza kupambana na vizazi vya nchi zingine ambavyo na wao wanawekeza kwenye mambo mengi ikiwemo teknolojia, elimu, na sisi tusiwe nyuma, tuhakikishe tuna kizazi ambacho kinaweza kikawa kizazi shindani na vizazi vingine kwenye dunia hii ya utandawazi ambayo kila mmoja anapambana kuhakikisha nchi yake inasogea pale anapotaka isogea. Asanteni sana.